Rada Safi. ShattaBway na QTee.
Okay, kwa majina naitwa Zakaria Kahwae, mimi ndio the chairperson of the Link Empowerment Initiative ama commonly known kama Githurai Youth Empowerment Center. Sisi tuko based in Nairobi, Roysambu constituency, Githurai Ward. Tunafanyaga stories za reproductive health, economic empowerment kwa vijana na pia tunasaidia kulink mavijana kama venye jina yetu inakuwa link the like-minded organizations na pia kwa government facilities zenye zinasaidia mavijana.
Mlianza lini?
Okay, si tulianza back 2013. Tulianza kama tulikuwa taka kuanza kama rehabilitation center whereby tulikuwa taka kusaidia mavijana on the part ya cause Githurai ilikuwa na so many cases za crime, za drug abuse na such issues. Pia tukanotice ya kwamba despite kukuwa tuko na issues za crime, pia tulikuwa na issues za teenage pregnancy. So tukaona badala ya kuweka rehabilitation center, tukaona tuweke youth empowerment center ndio at least tuweze ku embrace kila mtu kwa community yetu na hii area yetu. So far tumekuwa operational for the past 6 years na tumekuwa tukisaidia community all along with the service delivery za reproductive health na pia tukiwasaidia na economic empowerment in terms of mentorship na vitu kaa hizo, na also kuwa link mahali wanaweza pata hizi services at least kwa virahisi.
Okay. So far unaweza sema mmelink mayouth wangapi?
So far tumelink I think last year tuliweza kulink mavijana 156 with the trainings through the program ya KYEOP, NITA, DSW pia kuna program zao za vocational training, and also kuna wale mavijana tunawalink. Unajua kuna different linkages. Despite kukuwa tunawalink economic empowerment ama youth empowerment, pia tunawalink na service delivery whereby tuko na zile services zenye tunafanyanga. So despite kwa sababu hatuzifanye on a daily basis, tunalinkigi kwa the nearby facilities za health, at least ndio wapate hizo services kwa urahisi, na pia at least wasiteseke sana, cause unajua most hii area yetu haina hospitali yoyote ya gava. So at least no linkigi hivyo cause wameamini here hapo kwa center ndio tunaweza pata hizo services. So saa zile hatuna, tunawalink, na pia tukiona matter imepanda sana, story imepanda sana, pia tunawalink na wale wasi wanafaa.
Sasa nataka tuongee during hii time ya COVID. Ni nini mmekuwa mkido during this COVID time?
So hii wakati wa COVID tumekuwa cause tuko na different groups ambazo tuko nazo. Tuko na group ya young mothers, tuko na group ya mavijana huku mtaani. So tumekuwa tukitumia the young mothers na pia mavijana kudistribute food kwa community, because tumejua ya kwamba hii time ya COVID kuna wale wame lose jobs kwa mtaa, kuna wale pia saa hii hawana kitu wanadu, wako tu hivyo. So kuna hiyo story ati watu wana food. So tumekuwa tukidistribute food, pia tumekuwa tukifanya services za HIV self test ambazo tumekuwa tukizifanya mtaani. Tuna make sure at least hawa si wame access hizo services for free. Yeah, so tuko na hii program ya Chukua Selfie na imekuwa success sahi.
Okay. Muo life thing.
Yeah, man.
Sasa unasikia huo ndo chia mundu, huo ndo alikuwa ameanza kuongea kilami nikamwambia hold up, oya. Sasa unasikia vile wamejipanga, alafu sasa wamejidivide into departments.
Yes, different departments.
Unaona kuna wenye wanafanya saa youth economic empowerment, kuna single mothers wenye wanasaidiwa, you get, wenye wanapatiwa vocational training.
Yes. Yeah, man.
Tutawasikiliza.
Mayouth wamejirusha msee.
Si ndio?
It's not a joke.
Tukule doba kwanza, alafu turudi tusikie economic empowerment iko namna gani na single mothers, au sio?
Acha ndio hiyo sasa.
Muo life.
Okay, naitwa Michael Kihonge Maina. Mi ni member Githurai Youth Empowerment Center. In terms of economic empowerment, mayouths wameweza kupata knowledge na pia financial support. In terms of financial support, kuna partners kama DSW wana fund group. Mna come up na proposal, mnaandika proposal ile kitu mnataka msupportiwe, mnapewa hizo funds. So wanafanya follow up, pia wanawatake exchange program, mnaenda wanatafuta group ishawaifanya labda hiyo similar project, mna get idea ama knowledge, mnaelimishana. Yeah.
Unaweza kuwa na maybe an example of a group yenye imefundiwa kitu una
Kuna group inaitwa Githurai Sports, waliandika proposal Ya fig farming. So unapata walibaiwa manguruwe, saa wakakuwa hiyo ndo wanafanya farming, yeah.
Okay.
Okay, unapata mayouths wengi wakuagi na ile information na hata kuandika proposal, memos. Mara most tunakuwaga si tunajua kitu kudai ni kudemand, but saizi vitu ni paperwork, writings, yeah.
Okay. Linkages ama youth wenye wanafanya hizo project wakifundiwa, what is expected of them in return?
Yeah. Okay, mayouths wakisha benefit ni poa, pia hao wanasaidia mayouths wengine, so hiyo ndio inakuwaga mostly itakuwa effective. Wapata kaa group moja ilisaidika, ni poa wakijua group, wakiidentify group ingine iko na idea, wanafaa wasaidie, wa support. Hiyo ndio kugrow wengine pia.
Okay. Na nyi ufanye follow up. Sasa ile youth maybe wamekuwa funded wafanye kitu, nyi huenda back kuangalia kama wanafanya kenye walikuwa wamesema watafanya kwa hiyo project.
Yeah, lazima tufanye follow up kwa ajili unapata sisi bado wengine ni members kwa hizo groups. Yeah.
Okay, kwa majina naitwa Lucy Arunga, mi ni treasurer wa Githurai Youth Empowerment Center. Okay, naongelea story ya Young Mothers. Okay, Young Mothers wamekuwa na benefit sana sana hapa kwa center. Tulikam na idea ya Young Mothers kwa sababu tulikuja kudiscover kuna watoi wengi wako outside na ni young mothers.
What age do you classify them as young mothers? Na ni married young mothers ama ni single ladies wenye wako na watoi?
Okay, most of them ni single mothers na bracket ile tuna identify ni from 15 to 24. And then pia young mothers wame benefit story na pads. Tumekuwa tuna distribute pads hapa kwa center, na utapata huyo mdem ni myang, hana maybe ako na hustle, but kuna pia hata pesa pad maybe hawezi aka afford. So wakati tuna distribute pads, wamekuwa wanakujia pads, tunawapatia for free. And then pia tumekuwa tunawa refer tuna refer story na family planning.
Challenge gani mna get kudeal nao single mothers, na response so far iko aje mtaani? Like wana get on board ama bado wanakataa?
Okay, wana get on board cause utapata maybe young mother ako na watoi wawili na maybe beste yake ako na watoi watatu na mwingine ako na mtoi mmoja. So utapata ule mwenye amekuja akiwa na mtoi mmoja ame benefit, hajaipata ball tena. So utapata anaambia mabeste wake pale kwa youth center, unaona nilienda nikiwa na mtoi mmoja na uko na watoi wawili, na story na family planning nimepatiwa knowledge, nimepatiwa information na nimefanyiwa referrals. So unapata wanakam wakiwa wengi.
Mostly tumekuwa tukisaidia community for long, so despite kukuwa tunawasaidia, pia kuna zile challenges si waga tuna incur day in day out. The more the watu community washajua tunasaidiaga mavijana, tunasaidia pia the general community, watu wanauaga wanafikiria sisi waga, yani sisi waga tunapeana do kama center, ama si upeana majob kama center, ama pia sisi tuko na do mingi sana whereby kila kitu wakitaka, even unakuta wanakuja ku request funds kutoka kwetu. So imekuwa ni challenge kwetu kia. Secondly, tumekuwa pia na challenge ya lack of enough resources tuki have hizi activities zenye tunapeana day in day out. Unakuta kama ni food distribution, sometimes tuna need magari at least ndio tuweze kubeba hiyo food mpaka mahali tunaenda. So inakuta sisi ndio tunarudi kwa mfuko ndio tufanye such activities, but cause tumeamua hizi ni vitu tunataka kusaidia community na pia tuko na heart ya community, that's why sisi tunaamuaga tufanye hivyo na tunasaidia community with the little resources ambazo tuko nazo.
Muo life thing. Nasikia kujituma, Sister Cutie.
Ni muhimu sana.
Despite the challenges that wana incur, wanasema it's because they have decided to help the community, ndio maana wana keep going, si ndio?
Bado wanasonga.
Kitu nili notice na hiyo area, waliniambia huko hakuna hosi. Hakuna hosi ya public. Sawa sawa. Hiyo area iko na MP, iko na MCA.
Ni ngori.
Sawa sawa. Na vile Uche alisema wakianza, alisema wameongea na county government.
Yes.
Juu hapo center si iko, kuna hiyo center imetengenezwa. Ikiwezekana wapatiwe nurse akaage hapo, asaidie watu wakiwa kwa hiyo center.
Afanyangiwe mboka, asaidie wasee. Ni muhimu.
Unacheki? That is something that needs to be followed upon.
Yes.
Si ndio?
Yeah man.
Haya, sasa kuna hapa mayouth kutoka Huruma, si ndio?
Yes.
Wamesema wanataka namba yao ya hiyo area ndio wapatiwe ma idea za group, si ndio?
Wapeleke na Rieng.
Maboy wamereform, wanataka idea za kujiendeleza, si ndio?
Yeah man.
Hapo sawa. Sasa ukitaka kuwapata au kina Chea, Wote wanaitwa The Link Empowerment Initiative Githurai.